Mchunga mmoja tu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu sana. Asubuhi tulijitahidi, tuliamka tukafika hapa na hali tuliyoikuta bado haikuwa sababu ya kuto kusema neno katika ardhi ya mahali hapa. Tulisema, lakini tulibidi tuondoke haraka kwa sababu ya ratiba ya ibada zilizokuwepo leo. Kwa hiyo tuliondoka tukaendelea na ratiba, lakini neno lilitamkwa na lenyewe neno lililotamkwa litafanyika mwili na litakaa kwenu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hakuna kitakachobatilisha lile neno. Kwa hiyo kwa sasa mchungaji ameenda kuonana na familia kulinganisha na ratiba ya wiki nzima hajaweza kutoka na akatuagiza. Kwa hiyo tuko hapa kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa usharika wetu. Kwa hiyo mkituona sisi muone nimuona mchungaji Robinson Edward Moshi. Haleluya. Na kwa namna hiyo basi mwinjilisti neno ambalo ataliachilia pia hapa kwa kifupi, na mara baada ya neno hilo tutasikia tena wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo za sifa, na kisha tutafungua kongamano hili rasmi ili muendelee kuwa huru na Roho Mtakatifu akiwahudumia. Asante sana mwinjilisti, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nami niungane na ofisi ya sharika kwa muda kama huu. Tangu nimefika hapa nilikuwa najiuliza mzee wa ukoo aliwaza nini akatengeneza kitu cha namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie usikute umekuja kwa hasara. Maana alichokifanya huyu mzee ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiri. Kwa nini nasema hivyo? Yuko mzee mmoja kule kwetu, wewe sikumfahamu hata usimtafute. Yeye alipopewa tu ile fimbo alianza kuota anakutana na watu waliokufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na alipokuwa anakutana na wale watu, aliponifuata nikamwambia maana yake ni zile roho zinakutafuta. Sasa huyu mzee wa ukoo alipofikiria ni kikubwa sana. Ameamua kuchukua watoto, wajukuu, vitukuu wote akaweka wapi? Akaweka msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake kila mtu apambane sawasawa na kamba huko hayupo tena. Mwambie jirani yako unaelewa. Sasa mimi nasoma Injili ya Yohana mlango wa 15 ule mstari wa 15 tu. Injili ya Yohana mlango wa 15 mstari wa 15 tu. Biblia inasema hivi: siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini mimi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya, haleluya. Maana yake mwanzoni tulikuwa na mahusiano na Mungu. Tulipotenda dhambi tukafarakanishwa na mapatano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja Yesu akatuambatanisha na madhabahu. Ngoja nijaribu hivi. Kilichofanyika kwenye ukoo wa Wafoya, maana yake mmeambatanishwa na madhabahu ya Yesu Kristo. Bado hamjaelewa. Hicho kilichofanyika maana yake hautakiwi kurudi nyuma tena. Kwa hiyo kama umekuja kwenye mkesha huu ukaona unapata hasara, nenda kalale chapu. Lakini hakikisha kwenye mkesha huu wa 2025 kila kilicho chako unakikabidhi mbele za nani? Yesu anasema siwaiti tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui kila kitu atendacho Bwana wake, lakini nimewaita ninyi rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba nimewapa ninyi. Kwa hiyo alichokifanya mzee wa ukoo huu wa Wafoya, ameamua kukuambatanisha wewe na Yesu. We vipi? Si unaimbaga pale Kalvari yote ameisha? Eh. Kwa hiyo kama ina neema yake, yeye ameamua kukuambatanisha na nani? Na kama ameamua kuambatanisha na Yesu, ni wewe sasa utengeneze njia yako mwenyewe. Umeolewa, hujaolewa; umeoa, hujaoa; unasoma, usomi, maadamu ni mtoto wa Mungu, njia iko sawasawa, nenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake baada ya pazia la hekalu kupasuka, njia yako imenyooka. Nami naamini maombi yatakayofanyika kwenye ardhi hii yatakwenda kuwafarakanisha na malango ya kuzimu. Ukishajifarakanisha na malango ya kuzimu, utaambatanishwa na madhabahu. Na mwinjilisti amesema Jumapili watapeleka sadaka. Maanake watakapokuja kanisani wanajiunganisha na nini? Sikia, kwenye madhabahu kuna roho huwa inaishi nyuma ya madhabahu. Kwa hiyo unapoleta sadaka yako unajiunganisha na nini? Unapojiunganisha na madhabahu, ile madhabahu haitakuacha siku zote za maisha yako. Simama kwa miguu yako. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Yesu, sema nawe. Nawe, oh, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Yesu, nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Yesu kwa neno lako ambalo umesema nasi sasa jioni ya leo na ufunguzi, ya kwamba watoto wako huwaiti tena watumwa, bali unawaita rafiki, kwa kuwa yote uliyosikia kwa Baba umewaarifu. Mungu, tunaliweka kongamano hili mikononi mwako, kwa kila damu iliyofika mahali hapa, kila binadamu aliyefika mahali hapa. Wewe Bwana Yesu, ninaomba lolote litakalofanyika kwa neno au kwa tendo yakafanyike katika mapenzi yako, Bwana Yesu. Tunawaombea watu wako nguvu sasa wanapoingia kwenye mkesha. Tunawaombea watu wako nguvu za kiroho. Tunawaombea watu wako nguvu za imani. Tunawaombea watu wako mamlaka ya kumshinda shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami kwa damu ya Yesu ninaiachilia hii damu ya Yesu kwenye ardhi yote ya Wafoya katika jina la Yesu. Ninaachilia hii damu ya Yesu kwa kila mtoto, kwa kila mjukuu, kwa kila aliye wa damu ya nyumba hii, aliyeoa, aliyeolewa. Yesu, ninaachilia hii damu ya Yesu itembee kwenye nyayo zao, itembee kwenye miguu yao, itembee kwenye kazi zao, itembee kwenye uchumi wao, itembee kwenye maisha yao yote katika jina la Yesu. Ninawafarakanisha na malango ya kuzimu na ninawahamisha na kuwaketisha katika mwana wa pendo lako, ewe Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaweka watu wengi mikononi mwako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Basi tunashukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameachilia ili neno lake katikati yetu. Na mimi niendelee kuwatia moyo ya kwamba katika hili mnalolifanya ni kujipatanisha na Mungu, na Mungu anaenda kusikia na atajibu haja za mioyo yenu. Kile mnachokitamani kitokee, Kwa kusudi ya kongamano hili, basi kikatokee kwa jina la Yesu. Kile mnachokitamani ndicho mnachotaka Mungu akitimize. Maana yake kukesha kwenu, kuto kulala kwenu kusiwe bure katika maisha yenu. Katika kila mtakachokiwaza na kukifanya, Bwana Yesu akakipe kibali katika jina la Yesu. Maanake haiwezekani watu waache familia zao, watu waache miji yao, watu waache kazi zao, waje wakesha hapa wakimwita Yesu alafu asisikie. Lazima atasikia kutoka mbinguni na atajibu kwa jina la Yesu. Mimi ninachoamini kama kuna mageuzi yanayohitajika kufanyika, yataenda kufanyika kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu yoyote inaitesa kizazi hiki, kwa jina la Yesu itaenda kusikia na itakiri na itatii na itakaa chini kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunachotamani kukiona ni nguvu za Mungu zikitembea katikati yenu. Tunachotamani kukiona ni nguvu za kuzimu zikishindwa. Tunachotamani kukiona ni mamlaka zinazotembea zikishindwa. Tunachotamani kukiona ni zile nguvu za madhabahu nyingine zilizosimama au zinazotaka kusimama zikishindwa kwa jina la Yesu. Tunachotamani kukiona ni madhabahu za kimbingu kwa njia ya neno na kwa njia ya tendo, kwa mwenendo wako na kwa usemi wako, nguvu za Mungu zikaonekana. Bwana Yesu. Tunatamani kumuona Mungu mahali hapa. Tunatamani kuziona nguvu za Mungu mahali hapa. Mimi niwatangazie tu ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana. Inawezekana kuna sehemu tumepita, kuna vipindi umepitishwa, lakini mkono wa Bwana ni mkuu, hautapunguka kwenu. Watie moyo wale wazee wa kabisa, na mzee baba yetu Haruna pia, na wale wanaofuatana na wewe, wale wabibi wazee kabisa. Kwa kitu hiki mlichokianzisha, natamani wale vijana waendelee kukitimiza na kukiendeleza. Yaani msiue kitu. Mimi nimekitamani, nilikuwa nimekaa pale nikaanza kuwaza pale kwangu, mbona nafasi ni ndogo. Nikaanza kuwaza pale kwangu, mbona nafasi ni ndogo. Maanake ninasikia kuvutwa, maanake ni kazi kubwa. Unaposema nguvu ya Mungu mahali hapa kwa nguvu kubwa namna hii na wingi wa namna hii, anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hii nguvu si ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu sio ndogo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba katika anga hili limeshasikia, mawingu yameshasikia, anga la kimbingu limeshasikia, na nguvu za Mungu zitashuka na mtamuona Mungu. Sio kitu cha kuigiza, sio kitu cha kuigiza. Hamwezi mkatimua vumbi hapa alafu mkabaki na mavumbi. Badala yake mtabaki mkiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Hao watoto mnawarithisha kitu kizuri, watakuja kuendeleza, hakitaisha. Kwani kwa sababu tumejifunza kwa mababu, kwa mabibi na kwa kila mtu na kwa kila mtu, mtawaachia kitu kizuri. Na mimi niwaambie tu kwamba ndugu zangu, katika hili kwa kweli mimi niwatie moyo, nimeanzisha kitu kipya. Mimi tangu nimeolewa katika mji wangu hapo ni mara ya kwanza. Kwa namwambia mchungaji, naenda kufungua kongamano, ninafunguaje? Ninasema nini? Wanataka nini? Akaambia hicho Roho Mtakatifu atakachokuambia kuwapa wape hicho hicho. Na mimi nachoona Roho Mtakatifu anachotaka kunipa na amenipa tangu nimeketi pale ni kwamba hiki kitu Mungu hatakiacha kipite bure. Ipo kitu cha Mungu ambacho Mungu ataachilia katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu atubariki sana. Basi ndugu zangu, tutulie kimya tuende kufungua kongamano hili rasmi sasa kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru sana, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya neno hili kubwa la uzima. Bwana Yesu, limepita katikati ya maisha yetu. Kubwa kabisa Bwana, umesema sisi si watumwa tena. Bwana Yesu umesema sisi ni marafiki. Asante kwa sababu Bwana umetutoa katika kongwa la utumwa wa shetani na unaenda kutuinua tena kwa watoto wako wenye fahari yako. Heshima inaenda kuonekana tena katika jina la Yesu. Yaani Bwana Yesu, ninawakabidhi.